Vijana oye! Vijana oye! Mko salama? Ehe. Sisi tumetoka hapa kanisani. Nyinyi mmeenda kanisa leo? Hapana. Mlienda? Mlienda saa ngapi? Mlienda mapema? Sasa leo tumetoka hapa kanisani kuabudu. Hatukuwa na program yoyote ya siasa, lakini mmefanya vizuri vile mmetokelezea kutusalamia. Tunawapenda sana. Tunajaribu vile tuwezavyo kubuni nafasi za kazi kwa vijana, kwa sababu tungetaka vijana wetu wengi huku mashinani wapate kitu ya kufanya, wapate riziki, ndio pia wapate familia na waanze kujenga taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tumepanga na Mheshimiwa Ken Aramat. Mnajua Mheshimiwa Ken Aramat? Huyu MP wetu. Tumesema next month nirudi hapa ndio tusaidie vikundi vyote vya bodaboda na kina mama na ile vikundi ambaye wako na biashara ndogo ndogo, tuwatafutie pesa ya kufanya biashara. Mungetaka turudi hapa next month? Mungetaka turudi hapa next month? Kwa hivyo we will come for that program ambaye ni ya kuempower small businesses, micro businesses, wa vijana wa bodaboda, akina mama na wale wengine ambao wako na biashara ndogo ndogo. Otherwise, tunawatakia baraka ya Mwenyezi Mungu, tunawaombea, na kwa sababu tuko na safari, nilikuwa naomba kama mheshimiwa atabaki hapa ama ni nani? Ama ni MCA? MCA wewe ndio utabaki hapa? Eh? So ngojeni hapa, wacha niende pale nipange MCA. Don't leave here. Who is your guy here? Who is your person here? Eh? Wewe tumana gari moja iende ilete 200,000, ama wewe uende patia huyu mheshimiwa. Kimbia, enda, uko nayo? Eh? Haya, wewe mheshimiwa, hii 200,000 uchunge hii watu, si ni watu yako, utawachunga. Mnajua huyu MCA? Mnajua huyu MCA? Ama nafikiri iko wapi? Mwambie alete hapa. Hivi ni 200,000. Mungu awabariki sana. Mubaki salama vijana. Asanteni sana. Nikienda Nairobi nisalamie rais. Wangapi wananituma nisalamie rais huko Nairobi? Asanteni sana. God bless you.